Walimu wa sekondari msingi katika kaunti ya Samburu wanalalamika kuwa mkurugenzi mwenyekiti wa tume ya walimu nchini Nancy Macharia amekuwa akiwachezea mchezo wa danganya toto jinga badala ya kuwapa mkataba wa kazi ya kudumu. Walimu hao sasa wanamshinikiza Macharia kung'atuka mamlakani wakisema kuwa kuwepo kwake TSC kuna wakandamiza. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi.
Kwenye kikao na wanahabari nje ya afisi ya chama cha walimu wa KUPPET tawi la Samburu, walimu hao wa sekondari msingi wameelezea kufanya kazi katika mazingira magumu na kumtaka mwajiri wao tume ya TSC kuheshimu maamuzi ya mahakama.
Kama juzi kuna mmoja wetu ambaye amepitia depression na amejiua sababu ya zile challenges ambazo tunapitia. Surely 17,000 for a Mugul in this economic times. Hiyo 17,000 inaweza fanya nini? Unakuta workload ni mzito sana.
Last week but one, the courts, the judiciary of this republic, upon perusing all documents and seeing that indeed these people live in serious desperation because of the little stipend they get. And that is why they made a determination that these teachers who teach in junior secondary schools be converted into permanent and pensionable terms.
Kadhalika, walimu hao wametishia kuwa huenda wakasusia ufunguzi wa shule tarehe 6 juma lijalo endapo tume ya kuajiri walimu nchini TSC itafeli au itadinda kutekeleza matakwa yao walioibua.
We want to tell them that we do not trust this system, we do not trust your promises because your promises have failed before. We want to return to class with our PNP letters, confirmation letters. Failure to that, we are not reporting back to class.
Walimu hao wanapoelezea kufanya kazi katika mazingira magumu, wamemnyoshea kidole cha lawama mkurugenzi mkuu wa tume ya TSC Nancy Macharia na kumtaka kuwapa mkataba wa kudumu, la sivyo aondoke afisini.
Ni wakati unaofaa wawekwe katika ile maktaba ya kukua permanent and pensionable. Maanake waliahidiwa kwamba watapatiwa muda na wataajiriwa. Mwishowe tunaona tena ni kama wanataka kusongesha muda huo.
Teachers have been going through frustrations all our time in office. I believe from my own conscience that Nancy Macharia, it's time to just pack and let other person occupy that office, because we cannot have frustrations of this kind. Policies that are demeaning to teachers.
Ni hali ambayo inazidi kutikisa taifa na kutikisa sekta ya elimu. Hivyo kibarua kinachosalia ni mikononi mwa tume ya kuajiri walimu kuona kuwa kama kweli watakuwa wanazingatia matakwa ya walimu na kuweza kutekeleza ili kuona kuwa shughuli za ufunguzi wa shule haziwezi kutatizika ijapo juma lijalo. Boniface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.